Yes, mambo vipi watu wetu wa Jamjicho? So kitu ambacho story iliyopo muda huu ni kuhusiana na video kama utakumbuka, ambayo imeweza kutoka hivi karibuni, ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Nisamehe, na hii ni video kutokea kwa Zuchu, mmoja ya msanii mchanga kutokea WCB, lakini ameweza kuonekana akifanya vizuri zaidi. So story ambayo ipo ni kuhusiana na kitu ambacho Diamond Platnumz ambacho ameweza kuposti na watu wakasema kwamba Diamond Platnumz anaendeleza harakati ya vita, au anasema kwamba anaendeleza vita baridi iliyopo kati yeye na msanii ambaye hapo awali alikuwepo yupo katika lebo yake. Hapa tunamzungumzia Harmonize. Kama pia utakumbuka kwamba Harmonize kwa sasa hivi ana lebo yake ambayo inafahamika kwa jina la Konde Music Worldwide, na moja msanii ambaye amekuwepo chini ya lebo hiyo anakwenda kwa jina la Ibraa, na tuliona pia hivi karibuni waliweza kutoa nyimbo yao ambayo ilikuwa inaitwa One Night Stand, na tukaona kwamba ilikuja vizuri tu, na mwisho wa siku tuliona ile nyimbo ilikuwa inafanya vizuri na ikaenda kuwa on trending namba 1. Na vile vile pia tukashuhudia kwamba baada ya hapo ilikuja nyimbo ya Roma, namaanisha kwamba Rostam ambapo alikuwa ni Roma pamoja na Stamina ya Kaka Tuchati, ikaja kuwa ngoma kubwa na mwisho wa siku ikaenda on trending. Lakini kwa hivi karibuni tukaona kwamba nyimbo ya Nisamehe imerudi tena on trending, namaanisha kwamba nyimbo ya Rostam imeweza kutolewa on trending, na ni moja ya kitu ambacho kilishatabiriwa na mashabiki wakasema kwamba Zuchu atakuja kuwaondoa pale kileleni, namaanisha kwamba atakwenda kuwa namba 1 na kuwatoa Rostam na nyimbo yao ya Kaka Tuchati. Lakini pia ukumbuke kwamba wakati huo ngoma ya Nisamehe ilikuwepo wakati najikongoja. Ukumbuke tayari ngoma ya One Night Stand ya Harmonize pamoja na Ibraa, namaanisha mwenye nyimbo hiyo alikuwepo ni Ibraa, lakini tukashuhudia kwamba nyimbo ile iliweza kuwekwa katika akaunti ya Harmonize, kitu ambacho kiliweza kuzua maswali mengi sana, na hadi leo hii Diamond Platnumz alivyoweza kuposti hicho kitu kikawakumbusha kwamba YouTube account iliyokuwepo imetumika hapo awali ilikuwepo ni YouTube account ya Harmonize, badala ya kwa nini isitumike YouTube account ya Ibraa. Lakini Harmonize hakuweza kuzungumza kitu chochote. Lakini Diamond alichoongea ni kwamba amejaribu kumpongeza msanii wake huyo Zuchu, akimwambia tunaona kwamba kwa sasa hivi tayari umeweza kushika namba 1 on trending na account yako mwenyewe bila kuwa na janja janja yoyote, akimaanisha kwamba anajaribu kuwapiga dongo Harmonize pamoja na msanii wake ambaye anakwenda kwa jina la Ibraa. Tena kwa wakati huo huo kuna nyimbo nyingine ambayo Zuchu pia ameweza kuiachia ambayo inakwenda kwa jina la Furaha. Ni moja ya nyimbo pia watu wanasema itakuja kubamba, na watu pia wanatabiri kwamba Zuchu ni msanii ambaye anafanya vizuri na atazidi kufanya vizuri, na watu pia kwa sasa hivi wanajaribu pia kumshindanisha Zuchu pamoja na Harmonize pamoja pia na msanii wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la Ibraa. Lakini kwa upande wa Harmonize watu wanasema kwamba Harmonize kwa sasa hivi anaonekana kama vile ameelemewa. Watu wanasema basi kama ni mechi ambayo inachezwa na timu mbili, basi Harmonize wanasema kama ni dakika ya 90 basi ameshapigwa 5-0, kwa sababu watu wanadai kwamba kwa upande wa Harmonize kitu ambacho wanafanya ni kama vile mfamaji wanakuambia huwa haishi kutapatapa. Kwa hiyo Harmonize watu wanamwambia ni kama tu anajaribu kutapatapa, lakini kiukweli jamaa na hali mbaya katika masuala ya burudani, japokuwa kwa yeye Harmonize ni mtu ambaye bado hajakubali kitu kama hicho, na tumeona anajaribu kutengeneza upinzani au ushindani na Diamond Platnumz, kitu ambacho Diamond kwa hivi sasa hivi kama utakuwa umegundua anajaribu kuhamishia ule mpira ule ushindani kwake na Zuchu, yani akimaanisha kwamba anajaribu kumchukua Harmonize na kumshindanisha na Zuchu, kama ulivyoweza kuyasikia maneno ambayo Diamond Platnumz ameweza kuyaandika akidai kwamba akaunti yako mwenyewe, nyimbo yako mwenyewe na namba 1 yako mwenyewe bila janja janja, akamwambia kwamba unapendwa sana official Zuchu. Hiyo ni kauli ambayo Diamond Platnumz pia ameweza kuiandika akijaribu tu kumsifia msanii wake huyo ambaye anakwenda kwa jina la Zuchu. Vile vile tunafahamu kwamba Diamond kwa sasa hivi kuna kazi ambazo ameshaziandaa na anadai kwamba anachojaribu kusubiri au anachosubiria ni kuweza kuhakikisha Zuchu anamaliza kazi zake ambazo ndo zilizokuwepo zinawachelewesha. Mwenyewe anakuambia kwamba tayari kuna video, kuna ngoma ambazo zipo, yani zinasubiriwa muda wowote tu kuweza kutoka, lakini kitendo ambacho kinafanyika sasa hivi ni kuweza kumwandaa kwanza Zuchu aweze kwenda viral kwanza, na tumeona tayari ameshakwenda viral, na maanisha kwamba watu wamekwisha mpokea na ameshaanza kufahamika. Kama tumeona ameweza kufunguliwa YouTube account yake na tayari imeshapata wafuasi wa kutosha na watu wanaendelea kufuatilia.
Kwa makini kabisa na kwa ushabiki mkubwa, nyimbo zake zimekuwepo zikitazamwa na watu zaidi ya mara moja. Inamaanisha kwamba mtu anaweza akaiview ile nyimbo kupitia mtandao wa YouTube ikaisha na akairudia hata mara tatu. So watu wanasema kwamba Zuchu watu wamempokea vizuri na ana love ya kutosha tu. Vile vile ukumbuke kwamba Zuchu ni moja ya msanii wa kike pekee ambaye ameweza kutambulishwa kutokea lebo ya WCB. Lakini kwa upande mwingine watu wanachodai ni kwamba kitendo ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya, wamesema kwamba alichokuwa anajaribu kufanya ni kuweza kumjibu Harmonize kitu ambacho alikuwepo Harmonize ameweza kuposti. Kabla ya Diamond kuweza kuweka posti hiyo, ukumbuke masaa 5 kabla hiyo posti haijawekwa, Harmonize alikuwepo ameweza kumposti Ibraa akiandika kwamba wao wapo namba 1 wana trend YouTube. Kama unavyofahamu kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukatrend baada ya muda ukashuka, ndo kilichoweza kuwatokea. Kwani muda mfupi tu ya baada ya kuonekana nyimbo ya Harmonize pamoja na Ibraa ya One Night Stand kuweza kuondolewa katika trending namba 1, ikashuka kidogo pale chini, akaingia Zuchu, na tukaona muda huo huo Diamond ya kuweza kupoteza muda. Ni kama mtu ambaye tunasema alikuwepo anawasubiria washuke alafu wenyewe wapande aweze kuonyesha, na ndio kitu alichoweza kukifanya, kwani baada ya kuweza kushuka tu Diamond ya kuweza kuremba, muda mfupi tu aliweza kutoa posti hiyo akijaribu kumpongeza Zuchu, na zaidi zaidi kama nilivyokuambia aliweza kukazia zaidi kwenye swala zima la YouTube account ambayo inatumika kule. Hata watu wengi pia waliweza kuhoji ni kwa nini Harmonize alitumia YouTube account yake, kwa nini asitumie account yake yeye, na maanisha asitumie account ya Ibraa ya YouTube, kwa sababu tunafahamu kwamba Ibraa ni msanii pia mchanga, YouTube account yake bado haijakuwa na watu wengi ambao wanakuwepo wanaifuatilia, na badala yake ikawezwa kuwekwa katika account ya Harmonize. Na kitendo hicho pia tu wakasema kwamba hii inaonyesha kwamba Harmonize bado hajiamini hasa, na ndio maana aliweza kuweka katika YouTube account yake, kwani anaamini kwamba huenda angeweka katika YouTube account ya Ibraa huenda labda hiyo nyimbo isingeweza kupata mashabiki wengi. Tunaona kwa sasa hivi inaitafuta milioni 2, inatafuta watu milioni 2 na washabiki zaidi ya milioni 2 sasa hizi wanakaribia kuweza kufika katika hiyo nyimbo ya Diamond, hiyo nyimbo ya Harmonize pamoja na Ibraa. Kwa hiyo ushindani kwa sasa hivi ni mkubwa sana, inamaanisha sasa hizi wanakuambia vita sasa hizi iliyopo ni kati ya Konde Music Worldwide na WCB, japokuwa watu wanasema kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani kuweza kuishindanisha Konde Music Worldwide pamoja na WCB. WCB inaonekana kuwa ni king tayari, kwamba tunajua ni lebo ambayo ipo muda mrefu sasa hivi inatafuta karibia, sasa hivi inaelekea karibia miaka 7-8 hivi, wakati Konde Music Worldwide ndo kwanza haijafikisha hata mwaka, ndo kwanza imeanza. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wanasema haiwezekani, japokuwa mashindano au ushindani umezidi kuwa mkubwa, watu wakijaribu wengine kumshindanisha kati ya Diamond pamoja na Harmonize, lakini watu wengine wanadai kwamba kitendo cha kumshindanisha au kumshindanisha Diamond pamoja na Harmonize ni kitu ambacho haviendani, kwa sababu watu wanaamini kwamba ni sawa sana kumshindanisha baba na mtoto. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ndo msanii ambaye aliweza kukilea kipaji cha Harmonize mpaka kufika pale alipokuwa, na mwisho wa siku tukaona yakatokea yaliyotokea, wakaweza kuondoka WCB, na maanisha kwamba Harmonize akaweza kuondoka WCB na yeye akaweza kwenda kufungua lebo yake ya Konde Music Worldwide. Lakini japokuwa maneno yalikuwa ni mengi, wengine wakidai kwamba Harmonize aliondoka kutokana na kipato alichokuwa anapata kilikuwa kidogo, lakini vile vile inasemekana tu ni kutokana na bifu ambayo ilikuwepo ikiendelea baina yake na baadhi ya viongozi wa WCB, nikimaanisha kwamba mameneja kina Salam Skei, kina Babu Tale. Hivyo ni moja ya vitu ambavyo vilipelekea Harmonize kuweza kujiengua pale WCB, japokuwa wengine wanadai kwamba ni kutokana na swala zima la mkwanja ambao alikuwepo anaupata, akiangalia labda ameenda kwenye show na nini, mwisho wa siku labda hela inayoingia nyingi inaenda kwa mabosi na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi watu wanasema kitendo cha Harmonize kuweza kuwa na lebo yake kama sasa hivi tumeona ni kitu ambacho kinaonekana kumlipa zaidi kuliko kule mwanzo alikokuwa, na mpaka sasa hizi tunaona katika lebo yake bado yuko msanii mmoja ambaye ndo huyo Ibraa tuliokuwa tunamzungumzia, bado anajikongoja huku na kule, lakini ushindani hausubiri una wachezaji wangapi uwanjani, unachoangalia kwamba je, utafunga magoli mangapi uwanjani.
Kwa upande wa WCB kwa tunaona Zuchu saizi ameshamfunika Ibraa, na saizi pia watu wanasema hauwezi kumshindanisha tena Zuchu pamoja na Ibraa, ila saizi Zuchu watu wanajaribu kumshindanisha na Harmonize, na hata ukiangalia kuna platform mbalimbali tumeshaona huko, tumeona Zuchu amekuwepo ameweza kumshinda kwa kiasi kikubwa sana Harmonize. Tumeona pia EP ya Zuchu ambayo imetoka hivi karibuni mwaka huu iliweza pia kupata watazamaji wengi na wafuatiliaji wengi kuliko albamu ambayo Harmonize aliweza kuiacha. Tukaona ni albamu ambayo ilizinduliwa kwa mbwembwe nyingi sana pale Mlimani City, ikahudhuriwa na watu wakubwa, wasanii wakubwa, wanasiasa na nini, lakini mwisho wa siku tukaona katika masuala mazima ya kimtandao wafuatiliaji walikuwa ni wachache, tofauti na kitu kama cha ambacho amekifanya Zuchu. EP yake tumeona kwamba imepata watu wengi zaidi, na watu mpaka wakasema kwamba hivyo ni EP imeweza kupata watu wachache wengi kiasi hicho. Je, ingekuwepo ni album, si ndio wangesema kwamba wangepata mamilioni ya wafuatiliaji huko katika mitandao ya kuuzia muziki.